Ni maeneo ya Buguruni Sukita ndo ambako yupo mtoto huyu. Mtoto anaitwa John. Ni mtoto ambaye kiukweli anaishi kwenye mazingira magumu. Kwanza anaishi na baba yake mzazi kwa mujibu wake, maana ndo anayemuona anaishi na baba yake, lakini anadai kwamba mama yake hamjui. Na kiukweli anavyoishi, kwanza mtoto hasomi, ana umri wa miaka 9, lakini mpaka sasa hivi hajapelekwa shule kuanza hata nasari bado hajapelekwa. Ni mtoto tu ambaye wenzio akienda shule yeye anakaa anashinda tu nyumbani hapo. Na wakazi wa eneo hilo na hasa kina mama ndo wamekuwa wakimuona zaidi huyo mtoto, kwa sababu mchana kutwa wanakuwa wapo nyumbani, kwa hiyo wanamuona huyo mtoto, wanamuita, wanampa chakula, wakati mwingine anakuwa amechafuka, wanamuogesha na kumbadilisha nguo. Lakini inavyosemekana kwamba baba yake akirudi akikuta kwamba mtoto amekula au ameogeshwa, amebadilishwa nguo, anampiga sana. Na mazingira yao kiukweli ni magumu, kwa sababu wanaishi pembezoni mwa mto Msimbazi ambao ni mto mkubwa sana ambao unapeleka maji baharini, huo ndo ambako wanakaa. Na inavyosemekana baba yake ni kibarua ambaye analima mboga mboga maeneo hayo ya pembezoni mwa huo mto Msimbazi. Sasa majirani wamechoshwa na tabia ya babake na huyo mtoto, kwa sababu kwanza huwa anampiga sana, lakini pia kumwacha mtoto kwenye mazingira magumu, kumwacha mtoto yani yuko kwenye mazingira ambayo hali yani akishaondoka asubuhi huyo baba sio ndo anakuwa kwenye shughuli zake, basi yule mtoto anakuwepo tu. Sasa unajua mtoto kama mtoto, hata kama anamwambia kwamba usitoke, baki hapa hapa nyumbani, hakuna pa kwenda sehemu, mtoto njaa ikimuuma anatoka. Kwa hiyo akitoka anavuka upande wa pili, anakuja upande huu wa Buguruni Sukita. Kwa hiyo ndo anapewa chakula anakula, kwa sababu mtu kama mzazi sio rahisi kumuona mtoto yuko hivyo na kumwacha, lazima atampa chakula. Kama kachafuka kama hivyo atafanya nini? Atamsaidia kumuogesha. Sasa hiyo pia imekuwa ni issue. Sasa akifanya hivyo ndo kipigo kinakuwa kikubwa mpaka anamjeruhi. Sasa wasikilize majirani wa eneo hilo ambao ndo wamekuwa kama msaada kwa huyu mtoto.
Yaani huyu yani kuanzia asubuhi saa 10 wamama wakitoka wanaenda kununua samaki wanakutana naye manjiani. Anakaa huku wewe ukipika na watoto wako unawasogezea hapo, itabidi na yeye nini umsogezee yale. Akila babake akimkuta anamkunguta, anamkunguta, alishavimba mbavu, anapiga hadi macho yanatoka damu. Yaani ni anampiga, anampiga. Juzi amemkuta anakula kwenye hiyo nyumba hapo, alipomkuta akamwambia nenda nyumbani. Akaenda kule maporini akamfukuza. Akatoka akaenda kulala kwa mjumbe. Akaja akakaa mitaani kwetu. Kwa hiyo sisi tumekuwa watu wa mitaani hapa, tumekuwa ni tunampa ugali mchana, usiku ukikutana naye ukiwa na 500 unampa nenda kanywe chai. Yaani aeleweki. Yaani ni mtu amekuwa kama chokora. Na hivyo tu kwa sababu hajaiba, lakini anakoelekea atakuwa mwizi kwa sababu ana njaa. Akiingia nyumba ya mtu sasa kama ana njaa lazima ataiba. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani sisi tunachotamani wa mama wa hapa tuliungana tukasema jamani tupambane huyu John asaidiwe. Tukasema aende shule tu, yani apate mdhamini, aende shule. Huyo baba kama hawezi kumlea, atuambie hata sisi, kwani kulala si kitanda vipo, analala. Yani tunachotaka sisi aende shule. Yule baba akubali huyo mtoto tupeleke shule. Mtoto aende shule, mtoto anazurura. Wenzake wakienda shule ni kwamba yani yeye anabaki mpweke mpweke. Kwa hiyo ndio hivyo, yani tunachoomba jamani, tusaidieni huyu mtoto aende shule. Anapolala huko maporini, anaweza akabakwa, anaweza akatendewa na baba yake. Muulize hata huyu mtoto, baba yake amemwambia nataka nikuue nibaki peke yangu. Nataka nikuue nibaki peke yangu, usiende pale.
Yake ndio hivyo, mara akacheza hapa, akipata riziki asubuhi anakula, kacheza hapa, akipata riziki mchana anakula, kacheza hapa. Yaani michezo yake ndio hivyo ajabu ajabu. Isitoshe dada ndio kajitolea. Anamuita, anampa chai asubuhi, anamuogesha, anambadilisha nguo kama hivyo anaonekana. Lakini muda mwingine unamkuta yani hatamaniki. Mpaka sasa jamani, hii hali mpaka lini? Hata kama ndio mwanamke mwenzetu kamtelekeza, sio mazingira anayoishi nayo baba yake. Na leta hata tungemjua mama yake, tungemkalisha chini kumwambia dada, uchungu uliona wewe, mimba uliona wewe. Mwanamume abagi mimba hata siku moja na hana uchungu. Umeona? Yaani tunasikitika kusema ukweli, sio siri. Ndio wakati sio alikuwa amecheza kwenda kule babake kampiga, akamwambia ondoka kalala huko kuna mtoto karudi kweli, kaenda kulala kwa mjumbe. Asubuhi karudi, labda babake atafanya msaada wote, ataulizia au vipi? Kimya. Basi mtoto ndo mazingira anayoishi haya. Kwa hiyo tunaumia. Ndio hadi dada akasema ngoja mimi nipambane kadiri ya uwezo ili tupate mwafaka wa huyu mtoto. Hadi mimi nikamwambia kwani mtu akitokea kukusomesha unakubali? Nasoma mwenyewe kishanizoea Bibi Abduli, Bibi Abduli. Sasa siwezi kumfukuza kwa sababu mimi na watoto wakubwa, isitoshe na mjukuu ndo kama hapo rafiki yao anacheza naye, unamfukuza malaika kama huyo anakula kilo ngapi kwa siku?
Pika. Lazima ukimwona unamuuliza, baba akakuita kula? Hapana, kaa hapa. Anakula, anashukuru, huyu anaendelea kucheza na wenzie nje.
Ndo kama hivyo, mtoto kama huyo siwezi kumnyima chakula. Ninapokuwa napika yupo, napakua, tunakaa wote chini tunakula. Siwezi kumnyima, ni kama mwanangu tu. Kwa hiyo yani ndio hivyo, tunaomba jamani mumsaidie John, anapata tabu. Hatuna mengi, ndio hivyo tumumsaidie. Huyo ni mtoto mdogo sana, anahitaji masomo, hapati masomo. Yani asubuhi kuanzia saa 10, saa 11 yuko nje tu kama hivi anazurura. Kwa hiyo hatuwezi kumnyima mtu. Unapokuwa unapika, unakaa naye chini unakula kama mwanao. Kama yani popote pale alipo anatusikia Mama John, amtafute mwanaye, amfuate aje amchukue. Mwanaye anateseka sana, anapata tabu. Kwa nini mtoto mdogo kama huyo anazurura wakati mzazi wake yupo? Buguruni huku Sikita, Mivinjeni.
Mivinjeni. John anateseka, nyumba zote hizo unavyoambiwa kote humu anaingia, kwetu humu ndo anacheza na wenzake hao tokea asubuhi saa 12 ukifungua mlango tu John huyo hapa.
Hadi kwa huyu baba huyu.
Anakuja, shikamoo Mama Faimu, marahaba, una chai? Ni unampa anakunywa, anaondoka kucheza. Mchana ndio hivyo anakuzungukia, una chochote pia tena kimepatikana, riziki imepatikana ni unampa.
Sasa wote ongei naye. Ana akili mwanamume, akasema ni mwanamume mwenzio, sio kukaa
Kwa hiyo sisi tunaomba yani mumsaidie, kama kuna kumsaidia John, mumsaidie ili aweze kusoma na yeye awe kama wenzake, maana anateseka, wenzake wanaenda shule, anawaangalia, anatamani mwenyewe kwenda shule. Na yeye mama yake kama yupo au kama hayupo, basi serikali imsaidie. Tunaomba tu kwa kweli. Tumeumia sisi kama wazazi, kiona mtoto kama hivi anateseka, mtoto ndala apewe na watu, nguo nzuri apewe na watu, chakula apewe na watu, inaumiza kwa kweli, tunaumia. Kwa hiyo tu tunaomba kama kuna msaada mumsaidie.
Ulevi ndio kama hivi tulionaye, ndio kama mtoto wetu huyu. Hali kama hii sio mara ya kwanza kupata makovu kama hivi, labda kuchapwa, kupigwa. Kuna kipindi tena alikuwa na matatizo kidogo, kampiga mpaka kichwa, yani mpaka kidogo jicho mtoto apasuke jicho.
Na bila yeye huyu asingelikuwepo. Sasa vipi
Umesikia mgosi? Umesikia?
Kuna kipindi huyu mtoto
mnyanyase?
Umesikia mgosi?
ashampiga akamuumiza jicho, unakumbuka wewe Juma?
Umeniona hapa mimi. Umeniona mimi.
Yeye ana jicho moja na huyu mtoto anataka amweke na jicho moja hivyo hivyo.
Tukaenda hadi kwa serikali za mitaa.
Alimuumiza jicho huyu, tukampeleka mpaka kwa mjumbe.
Atakuja hapa. Utavuliwa nguo kama
Yaani huyo jamaa kichwa chake hana akili kabisa.
Yule akili anayo. Yule akili anayo kwa sababu tulifanya unavyosema mjumbe dada, tumeenda kwa mjumbe. Huyu mtoto alipigwa akamuumiza jicho kama baba anavyosema. Nikatoka mimi nikaenda hadi serikali za mitaa. Nikafika serikali za mitaa, wale serikali za mitaa wakaja. Wakaja wakamfuatia huyu baba, wakaenda wakamshika wakampeleka polisi. Kumpeleka polisi, huyu mtoto akaanza kumvalisha siku mbili tu akaenda shule. Alivyoenda shule siku mbili, siku ya tatu akawa anamfungia kule maporini. Anamwambia ole wako uje huku. Kwa hiyo mtoto akawa analala atoki nje.
Jana yenyewe kafungiwa jaja.
Yule John akafunguliwa.
Sisi tunalipwa jana.
Jana nimetoka kuongea na mwenyekiti, nikamwambia juzi, nikamwambia mwenyekiti, huyu mtoto anaishi mazingira ya tofauti. Kwa nini wenzake wanaenda shule haendi? Fanyeni hata chochote basi. Nyinyi si mnajua mapolisi, mnajua nini? Mshikeni yule baba, kama hawezi kumlea mtoto ampeleke kwa bibi yake. Yule mwenyekiti alichoniambia, njoo saa 5 serikali za mitaa, mimi nifunge duka langu niende saa 5. Nikasema basi kama hapo nimeshafanya vya kutosha, siwezi kutoka hapo kufunga biashara yangu niende serikali za mitaa. Lakini huyu mtoto kwa kweli, hii ni mara ya tatu anaoga kwangu.
Mwenyewe anatamani kusoma na mwenyewe anatamani
Na anakuja anatutukana huyo baba. Anataka yaani akimuona tu mtoto wake kaogeshwa, amevalishwa vizuri, akienda kule kipigo kama unavyomuona.
kama leo atapigwa huko.
Kama leo hivi nimemwogesha, nani vizuri, atampiga.
Na hata hivi teketeke akasikia kwamba kuna 1 2 3, huyo leo atapigwa, hata kesho huendi
Hatampiga. Na akipigwa apigwi kitu kidogo.
na huenda kesho asionekane.
Huyu akipigwa anapigwa anatolewa, anavimbishwa jicho au anatolewa.
Asionekana leo, akienda kule kesho
Yaani lazima akimpiga huyu baba anamtoa ngee huyu mtoto.
Mimi nina mwanangu anasoma Dhabiha saa 11 kila siku na dakika 5 narudi kumpeleka mwanangu mama kwenda siku basi na mtoto kaka pale kwenye dogo. Namuuliza babu, sasa hizi umekuja na nani? Nimekuja peke yangu bibi, baba yuko kule mashambani. Nikasema umekuta sasa hivi kumekuwa kama kipindi cha nyuma. Baba kibanda kile pale kina manyasi.
Yaani analala naye kule.
Bondeni jamani.
Chenye manyasi.
Jumba kile pale kwenye ule mti kwenye kile kijumba kile ndo anakokaa.
Kuacha hichi cha wenye bati.
Achana na hichi chenye bati. Chenye bati alikuwa anakaa, unaona kikabomoka. Kikabomoka. Kwa hiyo akahamia pale akaenda kujenga jenga na makuti yake pale akakaa pale. Kwa hiyo pale ndo anakokaa kwenye ule mti pale.
Lakini pia vile vile tulizungumza na mjumbe wa eneo hilo ambapo nilitaka kufahamu kama anajua chochote kuhusiana na huyu mtoto, taarifa za huyu mtoto anazo, na je, alichukua hatua gani?
Mimi naitwa Julius Nyandere, ni mjumbe wa shina namba 10 Buguruni Mvinjeni. Wananchi waliwahi kuniletea taarifa na mimi nikafuatilia. Walikuwa naishi jirani yangu hapo. Nikafuatilia mpaka kwa babake, nikamuuliza mbona mtoto umempiga kwa muumiza hivi? Yeye akasema kwamba mtoto huyo alimuudhi, akiondoka harudi nyumbani mapema, ndio maana akampiga. Lakini sasa aliendelea na tabia hii, ikabidi turipoti vyombo vya usalama. Na alikamatwa akahojiwa, akapelekwa polisi Buguruni, ambako alikwenda akahojiwa. Alikaa kule nafikiri alilala siku moja, ndipo akaachiwa. Sababu yule mzee anasema kwamba ana matatizo ya si ugonjwa gani, hicho kilichomfanya akaachiwa polisi. Lakini baada ya hapo bado inaonekana kwamba huyu mtoto anateswa na babake huyo mzazi, anampiga, na tena wananchi wakaniletea taarifa, ikabidi tufuatilie. Lakini sasa kufuatilia anakoishi yule bana ni sehemu hatarishi, anaishi kwenye maeneo karibu na mto Msimbazi hapo wanakolimalima mchicha, simba kwa mboga. Vile vibanda vimewekwa kwa ajili ya watu kukaa, kwa ajili ya kulima mashamba, sio kwa ajili ya kuishi watu. Sasa yeye anaishi hapo na huyo mtoto wake. Sasa utakuta kwamba wakati mwingine mtoto anakaa peke yake kule kwenye shamba anakoishi huko, mpaka anashindwa, baba hayupo. Ndio maana wakati mwingine wananchi wanamsaidia yule mtoto. Alafu tatizo kubwa ni kwamba mtoto yule ameshafikia umri wa kwenda shule. Umri wake ni mkubwa, na sasa hivi anaweza kawa na miaka 9. Miaka 9 ina maana kwamba sasa hivi angekuwa miaka 9 au 10. Na sasa hivi angekuwa pengine amesha soma, amaliza chekechea, ameingia shule ya msingi, angekuwa ni darasa la 3 au kuelekea darasa la 4. Lakini hata chekechea yule mzee hajampeleka mtoto wake chekechea. Sasa swala hili bado inatuumiza kichwa. Juzi tulijaribu kumtembelea huyo jamaa kule anakoishi, lakini hatukuweza kumkuta mtu. Kwa hiyo maisha ya huyu mtoto kwa kweli ni hatarishi. Kama serikali ingeweza kufanya, inaonekana kwamba huyo bana labda uwezo wa kuweza kumlisha nini, hayo kutunza familia yake hawezi. Huyu mtoto hana mama. Hata ukimuuliza kwamba mamako yuko, anasema hajawahi hata kumuona mama. Kwa hiyo yeye na baba, yeye na baba. Anasema huyu mtoto alimpata kwa bahati tu. Alikutana na mwanamke, ikawa tu ndio hivyo, akampa mimba, lakini mwanamke huyu hajui hata mpaka sasa hivi yuko wapi. Yeye anajua kwamba ana mtoto, mtoto wa kiume basi. Lakini mtoto hana mama, anasema hajawahi hata kumuona mamake. Lakini ni mtu ambaye kazi yake ni kulima tu, anawalimia watu mashamba yao. Kama ndugu zake wapo, na ikitangazwa kwenye vyombo vya habari taarifa ya huyu mtoto anaitwa John. Yuko kwenye umri wa miaka kati ya 9 na 10. Maana yake mpaka sasa hivi angekuwa darasa la 3 au la 4. Sasa mtoto ambaye anakuwa darasa la 3 au la 4, ina maana sasa hivi ana miaka 9 au 10. Na mtoto ana afya nzuri tu ukimuona, shida tu ni kupata lishe, kupata lishe, lakini mtoto afya yake nzuri. Sidhani kama angekuwa anaumwa asingekuwa anaonekana anacheza na wenzake vizuri tu hivi. Kwa hiyo kama serikali inaweza kuchukua hatua kuhusu huyu mtoto, basi hata mimi ningeshukuru sana, sababu serikali ingetusaidia. Lakini huyu babake pia anatakiwa apatiwe, tufanye njia, yani njia ifanyike akamatwa, akahojiwe ni kwa nini hataki kumtunza huyu mtoto wake. Sababu si ndio baba? Kama ameshindwa malezi, basi serikali ichukue sheria ya kuweza kumsaidia. Lakini akamatwe, ahojiwe ni kwa nini malezi ya mtoto imekuwa ni hafifu sana kwake. Alafu eneo anapoishi sio, ni eneo hatarishi sana. Hata wewe mwenyewe ukifika utashangaa. Ni eneo hatarishi. Hata wakati ule wa mvua huwa mara nyingi panakuwa na maji, mafuriko humo.
Yaani pakiwa na mvua kwanza huko huendi.
Sasa huwezi kwenda, lakini yeye anaishi na mtoto, tunashindwa kuelewa anaishije.
Kwa hiyo kikubwa kilichopo hapa, mimi nilikuwa natamani sana kama mamake na huyu mtoto angeweza kupatikana.
Mtoto anaitwa John, huyo mama John angeweza kupatikana na angeweza kumchukua mwanaye. Kama kuna mtu yoyote hapa ambaye anafuatilia, pengine mtoto wake alishawahi kuchukuliwa na baba yake ambaye anaitwa John, basi anaweza akawasiliana na mimi nikamfikisha mtoto wake alipo, na taratibu zifuatwe ili aweze kumchukua huyo mtoto, kwa sababu kwanza mtoto anazagaazagaa tu, yupo tu muda wote tu mtaani yupo, kwa sababu ni mdogo na hawezi kujitetea kwa chochote. Kama mtu anataka kumfanyia ukatili, huyo mtoto anamfanyia, kwa sababu sio mtoto ambaye anaweza kujitetea, ni bado mdogo. Sasa baba ndo anaishi naye, lakini kama hivyo anavyoishi naye, mazingira ni magumu, anaonekana kabisa kwamba hamwezi kumpa yale maangalizi anayotakiwa, hata kumpeleka mtoto shule hawezi. Wewe watu wanakuambia asubuhi wanapeleka watoto wao kwenye maskuli, basi saa 11 wanamkuta mtoto yupo nje ameshakaa kwenye gogo saa 11 alfajiri amekaa anaangalia hivi. Sasa yani mambo yanakuwa sio mazuri. Au kama baba ametoka kwenye shughuli zake ameenda kunywa pombe, basi mtoto analala ndani peke yake. Hiyo nyumba yao wenyewe ni kama ni kibanda tu cha nyasi na wanalala chini. Yani mtoto yuko kwenye mazingira ambayo kiukweli hayafurahishi hata kidogo. Sasa kikubwa kuweza kama mamake atapatikana au kama ndugu, ili waweze kumchukua huyu mtoto. Lakini hata hivyo, nimefanya jitihada ya kuwasiliana na maafisa ustawi ili kuona watamsaidiaje huyu mtoto kama serikali sasa, kwa sababu ndio jukumu lao kuangalia watoto wote wanakuwa kwenye mazingira mazuri. Pengine wataweza kumchukua na kumtafutia hifadhi au kwa vyovyote, yani vyovyote tu, lakini nafanya jitihada ili waweze kumfikia huyo mtoto na waanze kumsaidia. Ikiwezekana huyo baba kama wakimpata, kwa sababu mimi sikumpata, sikupata bahati hiyo ya kumpata, ila kama wakimpata pia atoe maelezo ya kueleweka yaliyonyooka kuhusiana na mama yake huyu mtoto. Kama ana uwezo wa kuishi na mwanae, aishi na mwanae. Na usikute mama yake ana uwezo wa kuishi na mwanae na anamtafuta, pengine tu hajui mwanae yuko wapi. Kwa sababu kuna mababa ambao wao wana tabia wanachukua watoto alafu wanawaficha kabisa mama zao wapi wanakaa na watoto, halafu wanashindwa kuwalea. Kama hivyo wanakuwa watoto wanawaishisha kwenye mazingira magumu, au wengine wanawapeleka kwa kina mama wa kambo ambao wanakuwa watoto hawalelewi vizuri. Mama yupo, lakini baba tu kwa unoko wake au kwa ubabe wake hamuonyeshi mama mtoto alipo. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa nafikiri akishachukuliwa na ustawi wa jamii huyu baba pengine anaweza akanyosha maelezo wapi alipo mama wa mtoto, na usikute ana uwezo wa kukaa naye. Lakini kama itashindikana kabisa, basi ustawi wa jamii wenyewe wanajua watoto wanawalea vipi. Ni hilo tu. Kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.